Jina Yesu Kristo. Hapo ndio neno la Bwana iliyoko katika Isaiah 44 mstari wa 22 na hata 23 katika jina Yesu Kristo. Hebu tusikie Roho wa Bwana vile anasema siku ya leo katika jina Yesu Kristo. Nimeyatafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu, nirudie, maana nimekukomboa. Hebu sikia rafiki yangu, vile neno la Bwana inasema, maneno matamu, maneno mazuri sana, ikiwa ndani yako ikisumbuka, rafiki yangu, ukisikia kutoka kwa Mungu wetu katika jina Yesu Kristo. Mungu wetu ndio anaongea hapa, anasema ya kwamba nimeyafuta makosa yako kama wingu nzito na dhambi zako kama wingu, unirudie, maana nimekukomboa. Kwani tunahitaji nini rafiki yangu? Mungu wetu akitusamehe dhambi na makosa yetu rafiki yangu, na hata kutuondolea dhambi ambazo rafiki yangu zingefanya tuhukumike katika maisha yetu katika jina Yesu Kristo. Maana Yesu wakati alikuja akafa msalabani, alibeba dhambi zetu na makosa yetu rafiki yangu, ili tuwe na amani ambayo tuko nayo siku ya leo katika jina Yesu Kristo. Lakini wale wako katika giza, nataka nikwambie kwamba hawajajua kwamba wamelipiwa deni na Bwana wetu katika jina Yesu Kristo. Na hapo ndio ukombozi wetu ulipatikana katika jina Yesu Kristo. Na ndio neno la Bwana inaendelea kusema ya kwamba huwa tunasafishwa na neno la Mungu siku baada ya siku katika jina Yesu Kristo. Hata tukioga na maji ya sabuni na jiki, rafiki yangu, hatuwezi kuwa sawa mbele za Bwana katika jina Yesu Kristo. Maana rafiki yangu, na kukumbuka habari ya wana wa Israeli ambao siku moja walisema ya kwamba hata wakaambiwa na Musa siku ya kesho wataenda mbele za Bwana. Neno la Bwana inasema ya kwamba walienda wakavua nguo zao na hata wakaoga sana, lakini hawakujua, anajua kwamba Mungu wetu alikuwa anafurahishwa na mioyo yao katika jina Yesu Kristo. Na wakati walienda mbele za Bwana walikuwa chukizo tupu katika jina Yesu Kristo, maana hawakumfurahisha Bwana katika jina Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo nakwambia kwamba neno la adhuhuri ya leo inasema ya kwamba nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu, unirudie, maana nimekukomboa. Mstari wa 23 unasema ya kwamba musikia rafiki yangu, neno tamu hii namna gani? Unaweza lipata wapi? Hata kwa marafiki huwezi lipata rafiki yangu. Neno la Bwana inasema ya kwamba ibeni enyi mbingu, maana Bwana ametenda hayo. Pigeni kelele enyi mabonde na ya nchi, pazeni nyimbo enyi milima, nawe msitu na kila mti ndani yake, maana Bwana amemkomboa Yakobo, naye atajitukuza katika Israeli. Rafiki yangu, Mungu wetu anatupenda sana, maana wakati tunaishi rafiki yangu, tunaishi katika shida na milima na mabonde rafiki yangu, lakini katika ile shida rafiki yangu, kama tutakosa kumuona Bwana rafiki yangu, tunaweza shindwa na hali ya kuishi. Maana rafiki yangu, ndio neno la Bwana inasema ya kwamba hata mbingu ifurahi. Maana rafiki yangu, wakati kama huu ambao tunamshukuru Bwana wetu, hata mbingu inashukuru pamoja nasi katika jina Yesu Kristo. Maana mbingu inasema ya kwamba wazee wale 24 wanakaa mbele za Bwana wakisema ya kwamba kustahili ni wewe Bwana katika jina Yesu Kristo. Na ukumbuke ya kwamba hawa malaika wa Mungu hakuna siku hata masaa wanasimama wakati wote wanasema ya kwamba kubarikiwa, kubarikiwa, kubarikiwa. Na wakati rafiki yangu, wakati unabadilisha maisha yako na unamtukuza Bwana, hata shida zako zinaanza kuwa furaha kwako katika jina Yesu Kristo. Hata maponde ile ulikuwa unashindwa utaruka namna gani, mambo ile ingine rafiki yangu, iko bonde zinaanza kuyeyuka katika jina Yesu Kristo, nazo zinaanza kumtukuza Bwana, na ndani ya moyo wako unaanza kumuinua Bwana, maana bonde zimeinuka na hata umepita mahali sawa sawa, na hata kama ni milima ulikuwa ndani yake rafiki yangu, Bwana wetu anakusawaisisha na unapita mahali nyororo katika jina Yesu Kristo. Na hata kama uko ndani ya msitu rafiki yangu, maana unaweza kuwa katika shida ya aina tofauti rafiki yangu, hata unashindwa ni gani ya kuzurisha, ni gani ya kutokea rafiki yangu. Bwana wetu akija ndani yako anakupea uwezo wa kutokea katika ng'ambo ile ingine katika jina Yesu Kristo. Na shida ile ulikuwa ndani zako rafiki yangu zinayeyuka na unasimama sawa sawa na unamuinua Bwana katika jina Yesu Kristo. Hakuna jambo jema kama Kusamehewa dhambi na makosa yetu katika jina la Yesu Kristo, hata kumtambua Bwana wetu katika maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo. Maana wengi rafiki yangu wanaishi wakifikiria kwamba hata ni nguvu zao, ni hekima zao katika jina la Yesu Kristo. Na ndio ulisikia watu nikikwambia kwamba ukiuliza mtu anasema ya kwamba nataka kuishi, nataka kuishi, nataka kuishi, lakini ndani yake hajapea Mwenyezi nafasi ndani ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Na ile rafiki yangu anasema anataka kuishi, inakaa kama ndoto katika giza katika jina la Yesu Kristo. Na unajua kwamba rafiki yangu, hata ukiwa ndani ya giza, hata kama uko na ndoto ya aina gani, rafiki yangu, haiwezi kukufurahisha katika jina la Yesu Kristo. Lakini ukiwa ndani ya Bwana, rafiki yangu, ukiwa umesamehewa dhambi na makosa yako, rafiki yangu, hata ukiwa katika ndoto, hata ukiwa katika maono, unaiona wasiwasi katika jina la Yesu Kristo. Maana neno la Bwana anasema ya kwamba yeye ndiye anafanya ndoto na maono kuvikania katika jina la Yesu Kristo. Na unakuwa na furaha hata wakati unapanga mambo yako, wakati unasema ya kwamba Mungu wetu ukinijalia kesho, kesho kutwa nami nitafanya hivi na vile katika jina la Yesu Kristo. Naye Mungu wetu anaingilia ndani ya mipango yako na hata ndoto zako zinakuwa reality katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu wetu hakuna yoyote anapanga pamoja naye wanakosa kuvikania katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu wetu ni wa ahadi ambazo zinafikania katika jina la Yesu Kristo. Ukampende Bwana ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi ya yote, wacha roho yako ikawa mahali pa Bwana wako katika jina la Yesu Kristo. Wakati umetulia, wakati unatembea, wakati unakimbia, wakati umekaa chini, hata wakati unapanga mambo yako, wacha Bwana wetu awe sehemu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Naye shetani umwambie kwamba vituko na sarakasi ile ako nazo ndani ya maisha yako aondoe, maana uko ni kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ukaokolewe na nguvu za Bwana ziendelee kukaa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Na shetani rafiki yangu, sababu anajua nyumba Bwana wetu ameingia, anajua Mungu wetu anaisafisha, hawezi terete takataka ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Hata hakikisha ya kwamba hata chochote alikuwa na ulikuwa nazo yote anachukua na anaenda, na unabaki wa mtu safi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo rafiki yangu, tuende kumpenda Bwana ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo, maana Bwana wetu ndiye atatukomboa katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana inasema ya kwamba kama ni mwana wa Adamu atawaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli katika jina la Yesu Kristo. Maana shetani rafiki yangu, hata ukimpenda sana rafiki yangu, unasikia kwamba mahali ingine amekuvinya, mahali ingine amekugonga rafiki yangu, na neno la Bwana inaniambia kwamba ndani ya maisha yako hautakosa kilema ya shetani katika jina la Yesu Kristo, ili shetani akuweke alama katika ufalme wake katika jina la Yesu Kristo. Si umkimbilie Bwana ili akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Si umkimbilie Bwana ili aendelee kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, maana katika yeye yote inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Hali ya kumpenda Bwana ni kitu mzuri sana katika jina la Yesu Kristo, maana Bwana wetu amesema ya kwamba nimeyafuta makosa yako kama wingu nzito na dhambi zako kama wingu nirudie, maana nimekukomboa. Mungu wetu na Baba wetu, twaja mbele zako Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu na Baba wetu sababu ya ukombozi wako ndani ya mioyo yetu Baba wetu, hata katika maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutamalaki mioyo yetu Baba wetu, maana umeamua kuwa mwaminifu sababu ya maisha yetu, hata kwa nyumba zetu katika jina la Yesu Kristo. Hata wakati watu wako Baba wetu watakuwa wakuita Baba wetu, Mungu wetu, kutana mahitaji yao na hata kuwapenda Baba wetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu na Baba wetu, maana ndani yetu Baba wetu huko ndio unatoshea katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu na Baba wetu, maana utatuacha sisi pamoja na jamii zetu na hata katika biashara zetu. Mungu wetu utanamara pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa mwaminifu Baba, maana utaendelea kuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba wetu twakuomba hata twakushukuru. Amen.